Ya tarehe 15 Januari 2025. Ripoti leo hii zinatokea hapa Magomeni katika tawi la Mpira Pesa, na leo hii tumekuja tena kuzungumza na kaka yetu, ndugu yetu Shabani maarufu kama Shabani Mpira Pesa. Kwema?
Kwema, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamka salama Jumatano iliyo njema, kwa sababu nimeamka buheri wa afya na kila lililoumbwa na Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kuliona kwa mida hii, basi nashukuru Allah.
Brother Shabani, wiki iliyopita tulikuja hapa tukazungumza mengi kabisa, lakini kubwa na la zaidi ulichozungumzia kuelekea mechi ilikuwa dhidi ya Bravos de Maquis pale nchini Angola, ambao Simba Sports Club mmepata sare na kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. Ulichosema wewe, ulisema kuwa mechi hiyo mnaenda kufuzu, na mechi ya Jumapili dhidi ya CS Constantine itakuwa ni mechi ya picnic tu, na hilo kweli limetokea.
Na ndio kilichotokea, kwa sababu tuna mipango ya kulifanya hilo ambayo nilizungumza. Mipango yetu inaanzia chini kwa sisi matawi, inaenda kwa viongozi wetu wa wilaya, wa mkoa, mpaka wa makao makuu, mpaka katika benchi la ufundi. Kwa hiyo tunachokizungumza tunakuwa wote nguvu moja, ndio maana nguvu moja. Kwa hiyo tulishaliona hili na ndio maana tukasema plani yetu kila atakayekuja Benjamin Mkapa lazima aache pointi 3, na kweli tumefanyikiwa mechi mbili, mechi ya mwisho Jumapili, lakini tukasema nje tupate hata pointi 3. Mwenyezi Mungu kajalia nje tumepata pointi 4. Kwa hiyo target yetu, nilijua mipango yetu kwa sababu ni ya kimpira, na ni kweli mipango yetu imeenda kimpira na tumeenda robo finali. Mechi ya Jumapili tunataka kwenda kulinda heshima tu ya kuhakikisha kwenye kundi lile sisi na ndo giant wa lile kundi, twende kuliongoza, tusiongozwe na mtu mwingine zaidi ya kuliongoza klabu ya Simba.
Ni misimu 6 mfululizo Brother Shabani mnatinga katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF, ikiwa mara 4 klabu bingwa na mara 2 kombe la shirikisho. Imekuwa ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani kwa Simba Sports Club kuweza kufanya hivyo?
Ni ngumu kwa sababu unapotinga kwenye mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la mpira Afrika CAF kwenye hatua ya robo finali mara 6 mfululizo, na maana wewe sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Nadhani kuna wengine wanajisifia kwa sababu walicheza finali, lakini mimi nataka niwaambie tu Berkane kabeba hili kombe, lakini mpaka leo kwenye renki ya CAF Berkane yuko chini yetu. Sisi hapa tuko juu kwa sababu ya rekodi zetu za mara kwa mara. Unapofanya kitendo cha mara kwa mara, ina maana wewe unakuwa ni bora. Sasa mtu asijione katika fainali juzi akajiona yeye mkubwa. Sisi wakubwa, na ndio maana tunafika zile hatua. Hatua ya robo fainali kwenye mashindano yale, ina maana ni timu 8 bora Afrika na wewe umo. Ina maana wewe sio mtu mdogo. Alafu kwa mara 6 mfululizo tumeona vilabu vingi vikifika fainali au kama vikifika robo vinapotea tena miaka 4 5 ndo baadaye vinarudi. Lakini sisi tumeenda mfululizo. Niwapongeze viongozi wangu na nimpongeze Mohamed Dewji Mo kwa hiki anachokifanya. Kila anapokuwa madarakani basi sisi ni watu wa kung'ara na kuwaka na tunafanya vizuri. Kwa hiyo katika hili kila mwana Simba anasema ajisifie na atembee kifua mbele.
Sasa Shabani, kwenye misimu mitano hii iliyopita mliotinga hatua robo finali, imekuwa ngumu kiasi gani kuweza kutinga katika hatua nusu finali? Maana kila mwaka ni kuishia hapo hapo robo finali. Shida nini kwa Simba Sports Club, timu yako imekuwa ikikwamia hapo labda?
Nadhani kuna baadhi ya vitu vilikuwa bado haviko sawa sawa, kwa sababu nia yetu, malengo yetu mwanzo tulikuwa tunasema tufike robo au nusu, lakini sasa hivi tushahama kwenye robo na nusu. Tunachohitaji ni kuchukua kombe, na tulifika hatua kubwa katika kombe hili la shirikisho. Tulicheza fainali na kombe lilikuja uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tunataka kuvunja rekodi yetu ambayo sisi wenyewe ndio tuliweka mwaka 93 ya kufika fainali ili kombe na kombe kufika nyumbani uwanja wa Uhuru, lakini mwisho wa siku tukapoteza dhidi ya Stella Abidjan. Lakini kwa sasa hivi, kwa kizazi hiki cha sasa, nadhani fainali tutacheza, na inshallah fainali kwa ukubwa wetu, mechi ya fainali itakuja kumaliziwa Benjamin Mkapa, na inshallah ili kombe tutachukua. Hata kama malengo yetu sio kuishia hapa robo, malengo yetu ni kwenda katika kuchukua ubingwa, na tumeishia robo mara nyingi nyingi kwa sababu inawezekana. Ujue unapotoka kwenye kujipanga ili upate mafanikio, katikati kuna changamoto nyingi. Sasa inawezekana kwenye changamoto hizo Mungu alikuwa anajalia tuende kufika robo, lakini wakati wetu ukifika ambao na ndio huwa sasa hivi nia yetu kubwa ni kuchukua ili kombe la shirikisho ili tuvunje rekodi ambayo tuliweka mwaka 93.
Turudi kwa kuangazia mechi uliocheza pale Angola dhidi ya Bravos de Maquis, mechi ambayo ilikufanya wewe ukatinga hatua ya robo finali, ukaweka rekodi ya kutinga hatua ya robo finali kwanza ukiwa katika ardhi ya ugenini, lakini pia umetinga robo finali ukiwa bado una mechi moja mkononi ambayo ya Benjamin Mkapa.
Katika mechi ile Bravos do Maquis mapema kabisa waliweza kupata goli la kwanza la kuongoza, lakini kipindi cha pili dakika 69 Lionel Christian Ateba aliweza kusawazisha. Tuangalie kwanza goli lenyewe ambalo Simba Sports Club waliweza kuruhusu. Che Fondoh Malone, beki wa Simba Sports Club, ameonekana mechi takriban ya 4 hivi au ya 3 amekuwa na tatizo lile lile la kujirudia na makosa yale yale. Tukiangazia mechi pia ya kwanza hatua ya makundi, ya pili hatua ya makundi Benjamin Mkapa dhidi ya CS Sfaxien, alifanya kosa kama lile ambalo liliweza kuwapatia wageni goli. Shida ya Che Fondoh Malone ni nini?
Kwanza mimi niseme ni mpe pole Che Fondoh Malone, lakini niwape pole na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanaipenda klabu yao. Che Fondoh Malone ni mchezaji wetu na ni beki wetu kitasa na kafanya mengi makubwa kwetu, lakini mara nyingi watu wanasema kurudia kosa sio kosa, lakini Che Fondoh Malone karudia kosa zaidi ya mara tatu mara nne. Kwanza anampa pole, sijui katika akili yake ni kwenye kichwa chake anafikiriaga nini au kuna kitu gani, maana yeye ni binadamu na ule ni mpira. Kama ni makosa ya kibinadamu ambayo anayafanya kutokana na vitu vilivyokuwa kwenye kichwa chake au utaratibu tu wa mambo yake ya mpira, mimi nasema tu tunampa pole. Lakini kama kuna kitu kinachomsukuma nyuma yake akafanya hiki kitendo, hivi vilabu vina mambo mengi katikati yake. Nadhani unapokuwa mchezaji wa vilabu vikubwa hasa Simba, lazima uwe na attention kubwa kabisa katika kuhakikisha unawatetea wale ambao wanakusapoti. Sasa Che Fondoh Malone kafanya makosa matatu makubwa au manne, na makosa yale kwa bahati anayafanya kipindi cha kwanza dakika zinazofanana, dakika ya 7 mpaka ya 13 kashafanya makosa. Mwisho wa siku tunaongozwa kwa goli moja, lakini wenzie wanaenda kufanya majukumu, wana clear. Mwisho wa siku tunapata matokeo au tunapata sare kama tulivyopata juzi. Naomba benchi la ufundi, viongozi na wachezaji wenzie waliomzunguka ambao wana maisha ya kila siku. Sisi binadamu tunajua udhaifu wetu uko wapi. Wakae naye chini yule binadamu. Inawezekana kuna kitu kwenye kichwa chake kwa sasa hivi hakiko sawa, au inawezekana mwili wake utimamu wa kupambana kwa dakika 90 unakuwa labda saa nyingine umetoka kutokana kuna mechi nyingi anacheza. Kwa hiyo mimi nadhani Simba kuna wataalamu, kuna viongozi, wakae naye chini. Che Fondoh Malone mchezaji wetu, beki wetu, bado tunamhitaji, lakini makosa yakijirudia zaidi, uvumilivu kwetu utakuwa mdogo sana, kwa sababu ili tulishaliona huko nyuma, na watu wanasema ukigongwa na nyoka hata ukiguswa na kinyasi lazima upate uoga. Tumeona Enoch Enonga Valan kazi alikuwa anaifanya kwenye Simba, lakini baadaye na yeye akaanza kufanya makosa kama anafanya Che Fondoh Malone, mwisho wa siku kaondoka. Farabati anacheza vizuri na anacheza kwa discipline kubwa ndivyo alivyokuwa anacheza Simba, sababu tunajua mpira wetu ndani yake kuna makando kando ya watu kushawishiana, then ucheze chini ya kiwango au uachie goli ili timu yako ifungwe, mwingine nyumbani kwake na familia yake afurahi. Hii kwenye ligi yetu au kwenye mpira wetu wa Tanzania ipo. Sasa kama Che Fondoh Malone ana matatizo ya kawaida ambayo ni ya kukaa naye chini, kuna benchi la ufundi, kuna viongozi, kuna wachezaji wenzie wenye experience wa kina Fabrice Ngoma, wakae naye chini waende kumueleza. Kama nyuma yake kuna kitu kinampush kufanya hivi vitu, hatutoweza kumvumilia, kwa sababu leo katufungisha dakika kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 13 ya 6 ya 7. Kuna siku atatufungisha dakika za nyongeza, goli halitorudi tena. Hatutoelewa hiko kitu, kwa sababu bora tuone kapambana, lakini mshambuliaji au mchezaji wa timu pinzani kamzidi maarifa, kampita, kaenda kafunga, lakini anapiga yeye pasi ya mtu kufunga, alafu mpira ndo uko karibu unaisha. Hapo kwa kusema kweli atatusamee, hatutomuunga mkono.
Katika benchi la Fadlu Davids, wachezaji wale wa akiba wa nyuma pale tunamuona kuna Chamou Karaboue na amekuwa na muda mchache sana wa kucheza, hapati namba vile inavyotakiwa. Je, sasa ni wakati sahihi kwa Che Fondoh Malone kuweza kupumzishwa kiakili, kuwekwa nje ili wachezaji wengine waliokuwa nje ili waweze kuingia?
Kabu nini Chamou Karaboue ni beki mzuri, ndio maana akasajiliwa klabu kubwa kama ya Simba, lakini mipango ya mwalimu mara nyingi haiingiliwi. Mwalimu yeye ndo anajua ana plani gani, aanze na nani na nani anaweza kufiti katika nafasi gani. Lakini kwa upande wetu mashabiki, hasa mimi niseme na kubali.